Mm.
Bwana, wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM, Saidi Kabuga amefariki dunia baada ya kutumbukia kwenye kisima.
Mm.
Huku taarifa zikieleza kuwa amejitumbukiza kutokana na hofu ya kupoteza fedha nyingi kwenye kamari kubeti.
No.
Wanafunzi wa UDOM. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Galius Hyera amethibitisha tukio hilo akisema taarifa za awali zinaonyesha alijitupa mwenyewe kisimani. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana Jumatano Novemba 26, ambapo simu na vifaa vingine vimekutwa juu ya kisima hicho.
Mm.
Sasa kwa mujibu wa wanafunzi wenzake
Mm.
ambao walikuwa wanasoma naye, wanasema Kabuga alikuwa mwaka wa pili anasoma shahada ya uandishi wa habari na uhusiano wa umma, na inaelezwa hakuwa na tatizo katika maisha yake yote akiwa mwaka wa kwanza chuoni hapo.
Mm.
Lakini mwanafunzi alinukuliwa anasema, naomba msiniandike jina langu, lakini jamaa alibeti jana fedha za ada na baadaye alianza kulalamika kuwa itakuwaje kwa wazazi wake. Ile hofu hata chakula cha jioni hakula. Jamaa alichukua ada akatia mkeka.
Na Barcelona alipigwa 4.
Itakuwa sio alimpa Barcelona tatu.
Barcelona alifungwa 4. 3 Man City naye akafa.
Alimpa Barcelona akampa na Man City. Akatia ada pale.
No.
Wanafunzi wa mwaka wa pili UDOM. Hela ikaenda.
No.
Jamani, sifike huko. Ada.
Unabetia hela ada kweli.
Ndio elimu ya mambo ya uwekezaji huu wanaoita uwekezaji huu.
Mm.
Sasa sijui sababu ni mwanafunzi manake ndio vitu vyake.
Mm.
Sasa hapa ameweka ada. Kana alipiga mahesabu kabisa kwamba hii ni milioni labda tuseme milioni 2. Manake ni kidabo hapa, manake nachukua 4, 2 nalipa ada, 2 naweka mfukoni.
Mm.
Akabuga bana. Taarifa haichekeshi lakini inafikirisha kwamba kwanza ni mwanafunzi chuo kikuu
Ikidabu unapata shilingi ngapi?
milioni 4 au 5 hivi. Huo ni sijapiga hela hapo, yani kirahisi rahisi tu.
Ah,
Jamaa amefariki, jitupa kisimani baada ya kwa sasa itakuwa msongo wa mawazo kwanza kufikiria sasa wazazi nawaambia nini?
Naambia nini?
Nafanyaje?
Alafu ndo vyuo vinaenda kufunguliwa hivi.
Ndio vinafunguliwa funguliwa, maana yake inabidi utoe ada. Wazazi washajiminya huko, wameuza ng'ombe, wameuza viwanja, wameuza mbuzi nyumbani, wameuza shamba.
Mm. Umeuza shamba.
Sasa bwana mwanangu, hii kamalizane na chuo, usome upate elimu je tukomboe.
Nenda kasome. Mm. Mm.
Unafika hutaki tena kusoma kwa komboa, umeenda kuweka mkeka. Hela yote. Bwana.
No.
Wanafunzi acheni haya mambo bana.
Mm.
Kubeti sio kazi.
Kwa mtu mwingine anapewa boom lile, anaitia na kuna mkeka. Wakati serikali imekupa ikusaidie kwa mahitaji yako ya kila siku. Hapa nikimpa Barcelona, nikimpa nani Madrid, na okota hapa.
Man City na ukota.
Mm.
Haya bwana, lakini sio taarifa nzuri sana kwa wanafunzi, na taarifa pia yenye tahadhari ndani yake.
Mm. Yeah, sana sana.
Yenye tahadhari ndani yake bwana. Tuacheni na haya mambo bwana, inatisha. Tisha kweli kweli. Sasa tushapoteza mwanafunzi mmoja.
Mm.
Haya, sasa zoezi la kuwaachia wale watuhumiwa wa kesi zilizotokea za uhaini zilizotokea Oktoba 29 na kuendelea linaendelea.
Mm.
Na mpaka sasa nimeona jana ilikuwa watu 600 na kitu hivi, 610 na kitu walikuwa wameachiwa.
Mm. Mm.
Sasa waziri wa Katiba na Sheria Juma Homera amesema upembuzi yakinifu kuhusu makosa yanayowakabili watuhumiwa waliokamatwa kufuatia maandamano na vurugu zilizotokea siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29 tayari umekamilika, na wale wanaopaswa kuachiwa huru kama maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan alivyosema tayari wameanza kuachiwa. Amezungumza hayo jana Oktoba 26 katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP zilizopo Njedengwa, alipotembelea kujionea shughuli zao, akieleza kuwa kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa jumla ya watu 2045 walikamatwa nchi nzima kufuatia tukio hilo.
2045.
2045 mpaka sasa ni 600 ndio wameachiwa.
Mm. Umeachiwa.
Sema upembuzi umefanyika baada ya kupitia ushahidi wa vielelezo, serikali imebaini kuwa watu 1736 Hawana makosa. Kwenye hao 2045, 1736 hawana makosa na kuendelea kushikiliwa, na hivyo wanapaswa kuachiwa huru kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kuwafungulia mashtaka.
Mm. Mm.
Jana kuna mtu mmoja akaniuliza swali, sikumjibu na sitamjibu.
Mm. Mm.
Akaniuliza, kwa hiyo mtu akikamatwa bila kosa, baada sasa ya kugundulika hakuwa na kosa, nani alaumiwe? Sasa mimi sikumjibu.
Mm.
Mimi nikanywa zangu chai, nilikuwa nakunywa chai sehemu, akaniuliza, nikanywa changu chai na maandazi mawili, nikalipa 500 nikaondoka, nikamwacha akiniuliza.
Mm.
Sasa msikilize waziri wa Katiba na Sheria wakati akizungumza akiwa kwenye ofisi za DPP pale Njedengwa kuhusiana na watu hao, nini ambacho kinaendelea mpaka sasa.
Nilipenda nizungumzie jambo moja kuhusiana na msamaha ambao Mheshimiwa Rais aliutoa siku ya tarehe 18 kwa wale ambao walishiriki maandamano hapo, au kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini kati ya waandamanaji hao walikuwa zaidi ya 2045 waliokamatwa nchi nzima. Lakini katika hao, kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, watakaoachiwa kwa sasa ni 1736, na walioachiwa mpaka sasa hivi, hao wengine maanake ndio wataachiwa kwa mujibu wa taratibu, namna ambavyo utaratibu wa kupekua na kushughulikia namna ambavyo wanatoka wapi, wanatakiwa kufanyia nini, hao wako karibu 1736, lakini walioachiwa mpaka jana ni 607, na zoezi la kuachia linaendelea baada ya upekuzi wa kina na kujiridhisha ili waweze kutoka nje. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu zaidi ya 607 wameachiwa mpaka jana tarehe 25, na zoezi linaendelea. Lakini katika hao 2045 watu 309 kazi ya ufuatiliaji inaendelea. Lakini kwa kweli watakaoachiwa jumla 1736 kati ya 2045, na walioachiwa mpaka tarehe 25 ni watu 607. Lakini niwataje kwa mfano, mkoa wa Manyara mtu mmoja kaachiwa, Mwanza watu 164, Arusha watu 24, Geita watu 74, Dar es Salaam watu 263, Rukwa watu 10, Mbeya watu 69 na Shinyanga watu wawili. Jumla watu 607 na zoezi linaendelea.
Na zoezi linaendelea.
Mm.
Waziri wa Katiba na Sheria Juma Homera akizungumzia upembuzi wa takwimu, wapi walikamatwa wangapi na wangapi wameachiwa, wangapi bado, mchakato unaendelea.
Takwimu ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo bwana, sisi tuendelee kusubiri. Ndio.
Mm. Mm.
Kwingineko, jana waziri mkuu alikuwa akizungumza, na miongoni mwa aliyoyazungumza ni kuhusiana na magari ya serikali kuvunja sheria.
Mm. Mm.
Waziri mkuu akizungumza jana Novemba 26 jijini Dar es Salaam kwenye ufunguzi rasmi wa wiki ya kwanza ya usafiri endelevu ardhini, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amesema kuwa magari ya serikali yanaongoza kuvunja sheria barabarani na kuwataka watumiaji wote wa barabara, hasa madereva wa magari ya serikali, kuheshimu alama za barabara.
Mm. Mm.
Wanatarajia katika kujishughulisha kwao watumie fursa hii. Na Mheshimiwa Waziri, tumeweka na sheria. Inasikitisha, katika baadhi ya maeneo wanaoongoza kuvunja hiyo sheria sio watu wa kawaida, ni magari ya serikali. Inawekwa mita 50, inawekwa hiyo sheria ya 50 kwa kilomita, hawafuati. Imewekwa zebra, hawafuati. Imewekwa taa, hawafuati.
Na wao ndio waliopendekeza mapendekezo ya sheria hizo. Bunge limetunga sheria hizo baada ya serikali kupendekeza. Wavunjaji wakuu wanakuwa wao wa serikalini. Tunawapa kazi watekeleza sheria kila wakati kumuomba radhi mtu aliyevunja sheria. Mheshimiwa Waziri, kaeni kwenye sekta, kaeni sekta zote, wadau wote wanaohusika, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi letu la Polisi na wadau wote hawa watumiaji wa barabarani. Kama tunaona mita zile tulizoweka, vibao vile tulivyoweka vya 50 vimepitwa na wakati, tuvibadilishe. Kama tunaona vimepitwa na wakati, tuvibadilishe. Kwa kuwa sisi inawezekana viliwekwa wakati barabara ni za vumbi, labda hiyo ndio iliwekwa hiyo. Kama haitekelezeki, tuibadilishe, tuweke ile tunayotumia. Tusiwe na sheria ya wananchi wa kawaida na tusiwe na utaratibu wa serikali kupita.
Waziri Mkuu. Kwa ukizungumza na madereva wanaoendesha hawa kina nyie vigogo. Anasema wakati mwingine wao wanakuwa wako barabarani vizuri tu, kuna foleni, amekaa anasubiria foleni isogee ili na yeye asogee. Anaambia sikiza, pita hivi, ingia hapa kwenye barabara mwendo kasi, katokee kule, mimi nitaelezea mbele huko. Kwa inabidi dereva usikilize bosi anataka nini. Kikamatwa anashusha kioo, anashusha miwani hivi. Tuache bana, tupite bana, tuna haraka, tuna wewe ofisini hapo, kuna kikao hapo cha wakurugenzi hapo. Kwa hiyo madereva wakati mwingine sio wao, na viongozi wao wanaowaendesha ndio wanataka avunje sheria.
Waziri Mkuu Mwigulu anafanya kazi za kimkakati sana tangu amechaguliwa na kuweza kupitishwa na bunge. Unajua, kwa mfano nafasi kama hiyo ya waziri mkuu ni nafasi ambayo mara nyingi inakuhitaji uweze kuwa field kila wakati, kila muda unakuwa upo field. Na nimependa sasa hivi kutazama matamko ambayo anatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni matamko ambayo yanahitaji utekelezaji wa sasa hivi wa matokeo kutazama. Kwa hiyo ni style nzuri sana ambayo style hii inaenda kujibu changamoto za watu moja kwa moja kule walipo kutazama. Kwa hiyo ni style ambayo vile vile inatoa mwelekeo mpya wa serikali namna gani inaenda kushughulika na changamoto za watu kule walipo. Kuna siku nilikuwa naongea na mzee mmoja akaniambia kuna style mbili za uongozi ambazo unaweza ukazitumia, sawa, na kuweza kupata matokeo. Style ya kwanza inaitwa remote control leadership. Sawa, na style ya pili inaitwa on the spot leadership. Nafikiri ndo anachoifanya Mheshimiwa Mwigulu, kwamba anakuwa ni mtu wa field. Yaani maeneo yale ambayo aidha changamoto anafika. Kwa mfano tumeshuhudia ameenda kwenye vituo vya mwendo kasi vilivyoharibiwa, amefanya ziara kubwa sana, ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Maana ni kwamba sasa ni kiongozi ambaye anaingia field kabisa. Changamoto ziko wapi? Twendeni. Changamoto zinapatikana wapi? Twendeni. Wananchi mnasemaje? Tunafanya. Maana ni kwamba sasa ni uongozi ambao unatafsiri siasa kwenye maisha ya watu wa moja kwa moja. Na uongozi kama huu kwa kweli ni uongozi ambao unakuja unaita tija kwa wananchi ambao ni walengwa baada ya uchaguzi.
Na kama ulifikiri ama na wewe ulikuwa ni moja kati ya watabiri, kwa sababu waziri mkuu amesikia watabiri. Kama na wewe pia ni miongoni mwa waamini watabiri ambao wanatabiri kwamba atakuwa waziri mkuu wa muda mfupi zaidi, na yeye amesikia na amezungumza. Anasema wapo watu wanaotabiri kwamba yeye atakuwa waziri mkuu wa muda mfupi. Huyu hapa akiwaelezea hao watu na kuwapa majibu.
Nishawaambia juzi, nilisema jambo nikamsikia mwanaharakati mmoja huko ugaibuni anasema huyu ndo atakayekuwa waziri mkuu wa muda mfupi zaidi. Sawa. Hata Niwe waziri mkuu wa wiki moja. Kwenye wiki hiyo sitaruhusu Watanzania waishi iwe nchi ya mabwana na watwana. Katika muda huo huo sitaruhusu Watanzania wawe na madaraja, kuwe nchi yenye mabwana na watwana, kwamba kuna sheria imetungwa ya kuwalinda wa daraja la juu na kuwatweza wa daraja la chini, kwamba akikosea wa daraja la chini anaadhibiwa pale pale, akikosea wa daraja la juu anapita.
Haya, umesikia watabiri? Hata akiwa wiki moja inatosha sana, haimfanyi yeye alegeze, anasema. Huyo ni Waziri Mkuu wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba. Ameanza na kasi kweli kweli, kasi ya hali ya juu, anakabia juu.
Anakabia juu sana. Mimi napenda kwa kweli.
Kabia juu kweli kweli. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amewataka vijana wanaofanya kazi katika sekta ya ujenzi hawatakiwi kufukuzwa kazi kiholela, hasa kwa makosa yasiyo ya uaminifu na uzembe. Waziri Ulega amesema hayo katika ziara yake ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa miundombinu iliyojengwa chini ya wizara yake jijini Dar es Salaam. Huyo hapa akizungumza.
Kuja katika mradi huu wa kutoka Ubungo Sam Nujoma, tumeona wanakwenda na kasi, lakini kasi yao sio nzuri, na hivyo tumewapa miezi miwili waweze kumaliza kabisa ile section ya kutoka Ubungo mpaka kufika Mwenge. Na vile vile eneo lile nimebaini ya kuwa kwamba vijana wanaofanya kazi katika hii miradi, na hiyo sio kwa eneo lile tu, ni kwa nchi nzima. Kijana anapokwenda kufanya kazi katika hii miradi, isiwe kwamba mtu anaamka tu asubuhi anamfukuza kazi. Hapana, badala yake waheshimiwe kwa ile kazi wanayoifanya, na hata mikataba yao iwe ni mikataba yenye kutunza utu wao. Haiwezekani leo anafanya kazi, kesho mwajiri anamfukuza tu. Matokeo yake yule kijana anashindwa, hana namna ya kujitetea, hana namna yoyote. Kwa hivyo nimetoa maelekezo kwa wataalamu wetu, vinginevyo kijana akutwe na mambo ya hovyo, ubadhirifu, udokozi, uvivu, akikutwa na hayo akafukuzwa, hiyo sasa hatuna namna ya kumtetea. Lakini tatu, nimekuja hapa katika barabara ya kutoka Mwenge kwenda Tegeta. Sasa hapa nimemkuta mkandarasi ni mzembe, na hii ni mara ya pili nakuja kukagua hapa. Kwa hivyo nimetoa muda kwa wataalamu wangu ya kwamba wakae chini na angalizo la isiyozidi miezi miwili, wamwangalie. Akishindwa kuperform vile tunavyotaka, huyu tuna terminate mkataba wake.
Kazi kazi.
Kwenye kuna kitu kinaitwa employment contract, mkataba wa ajira, wa ujira au wa mfanyakazi. Kuna employment contract, kuna kitu kinaitwa unfair termination. Yani kumfukuza mtu kazi bila kuzingatia haki. Umeona eh? Kumfukuza mtu kazi bila kuzingatia nini? Haki, bila kufuata sheria, bila kufuata miongozo. Yani bosi umekasirika, tunataka kumfukuza mtu kazi. Umetoka kwako huko umekasirika, utakumfukuza mtu nini? Kazi.
Kazi.
Kwa sababu kama unafahamu kwamba ulimwengu wa ajira huwa unaongozwa na taratibu za sheria. Na kuna sheria kabisa inaitwa sheria za kazi, Employment and Labor Relations Act kwa mfano, ambazo zinaelezea miongozo, zinaelezea taratibu, zinaelezea namna ambavyo nafasi ya mwajiri ya mwajiriwa, hata nafasi vya vile ambavyo vinaitwa Employer and Workers Association, vyama vya waajiri na vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo ukitazama vile vile mwenendo sasa hivi wa serikali kwa mfano ya awamu ya sita, vile vile viongozi wanaenda field kabisa. Nimesema mwanzo on the spot leadership, yani mawaziri wote sasa hivi kuwatazama changamoto ziko wapi, wanazifuata. Sawa, wanatoa miongozo, wanatoa matamko na ukitazama matamko yote ambayo wanatoa mawaziri sasa hivi kuanzia waziri mkuu ni matamko ambayo yamekuwa ya kuweza kuwapa ahueni wananchi, ambao ni tija msingi kabisa katika kutatua changamoto zao.
Haya bwana, sisi tukahitimishe na hii taarifa ambayo nimeiona pia kwenye kurasa za kijamii za Jeshi la Polisi, ambapo bana wao Jeshi la Polisi nchini limesema linafanya uchunguzi kuhusu taarifa iliyosambaa na inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa kutolewa na mkuu wa polisi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya kwa waandishi wa habari kama ushauri kwa wamiliki wa vituo vya mafuta.
Mm.
Sasa kwa mujibu wa taarifa ya jeshi hilo iliyotolewa jana Jumatano Novemba 26, uchunguzi huo unalenga kubaini ukweli wa madai hayo, kwani ofisa huyo hana mamlaka ya kuwaita waandishi wa habari na kutoa taarifa rasmi kwao.
Mm.
Sasa polisi wamesema kuwa iwapo itabainika kuwa taarifa hiyo sio sahihi au ilitolewa kinyume na taratibu, hatua stahiki za kiutumishi na kisheria zitachukuliwa. Jeshi hilo pia limewataka wananchi kuendelea kupata taarifa sahihi kupitia vyanzo vinavyotambulika kisheria na kuepuka kusambaza taarifa zisizothibitishwa ambazo zinaweza kuleta mkanganyiko katika jamii. Jana ilitembea video moja ikimuonyesha afisa huyo akitoa ushauri kwa vyombo vya kwa vituo vya mafuta, akisema sasa vifikie hatua viwauzie vijana wa bodaboda mafuta lita 2 tu, ili itakapofika tarehe aliyoitaja wasipate uwezo wa kufanya movement nyingi Chunya pale.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo polisi wamesema wanachunguza hiyo video na wanachunguza huo mkutano.
Mm.
Kwa hiyo wanasema kwanza hana ruhusa ya kufanya hivyo, kuzungumza na waandishi, lakini hata akizungumza hana ruhusa ya kutoa hicho alichotoa.
Mm. Mm. Mm.
Yani hicho alichotoa sio sahihi, hana mandate nayo.
Ana mandate nayo.
Kama ni kweli, unasema anachunguza kama ni kweli alifanya huo mkutano, sababu video zipo, ipo mtandaoni inapita. Sasa dunia ya saizi lazima kwanza uchunguze uhalisia wa video, uchunguze press ilifanyika wapi, upate vyanzo, baadaye ndo unakuja najibu kwamba ni kweli, lakini sasa tunamwadhibu kiutumishi.
Mm. Mm.
Na amesema atamwadhibu kiutumishi endapo wakibaini alifanya hivyo kweli.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alishauri kwamba jamani, ikifika tarehe fulani basi msiwauzie vijana mafuta, wakija vituoni wape lita 2.
Mm.
Ili nini? Akaulizwa akasema kwenye hiyo video sasa, akasema ili ikifika tarehe hiyo akitoka hapa na hapa mafuta ameisha, anatulia, hawezi kwenda pengine. Dakika ni 28 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Sisi tutarudi hapa kwa ajili ya lenzi. Maoni yako endelea kutuandikia. Nimeyaona mengi, nitakuja kuyasoma kupitia 0683802966. Kwa wale wenzangu wa YouTube, nimekuona pia unasema upinzani Afrika umeanza kuwa na shida. Haya, asante. Steven Kudaka Steven Kudaka yupo Kenya, lakini maoni yake kama yupo Chunya hapo. Haya bwana, mwingine alituandikia anaitwa haya, nitakuja kuyasoma maoni yenu mengi hapa, anachanganya kwa sababu tayari zinaingia nyingine pia nyingi. Lakini Mohamed Kigwangala anasema kutoka Bunju, Dar es Salaam, hivi nani anahusika na haya mabango ya uchaguzi? Tunaomba muyatoe jamani, kila nikiona mwili unasisimka. Hivi afu hiyo ni hoja ya ukweli kwamba mabango ya kampeni waga yanaisha tarehe 28 jioni.
Ah. Mm.
Kwa sasa kama amebaki mtafute unayemuona, kama ni mgombea wa UPDP tafute mgombea muulize mbona bango lako bado lipo hujatoa.
Mm. Baba Levo alifanya ubunifu mzuri sana.
Akayatoa akayatengenezea meza.
Meza.
Safi kabisa, maisha yakaendelea.
Maisha yaendelee.
Tarudi hapa kwa ajili ya lenzi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
99.6.
EastAfricaRadio.